Lakini ukitizama hapa kuna kauli ya Ibn Abbas radhiyallahu anhuma ambayo imethubutu kutoka kwake kuwa amemhukumia mwanamke mjamzito na anayenyonyesha kama mzee mkongwe ambaye hawezi tena kufunga, bimaana atalisha kwa kila siku moja maskini wala hatalipa ile siku. Na hii kauli mara nyingi mimi husema kuwa kwa mtizamo wangu mimi na ufahamu mdogo ndio kuwa nao, ni kauli ina wijhat nadhar kubwa sana na ina nguvu, na ndio kauli ya Sheikh Al-Albani rahmatullah alayhi, na ndio kauli ya Imam Ibn Kathir rahmatullah alayhi, na Sheikh Farkus hafidhahu Allah ta'ala Al-Jazairi pia amekwenda kwa kauli hii. Nitaeleza kwa nini naona ina nguvu. Nadhariyan, kitizama peke yake kwa mtizamo wa kutumia akili, pamoja na kuwa ina dalili na hujja. Ikiwa kwa mfano Ramadhani hii tulionayo itampitia mwanamke akiwa ni mjamzito, itakuwa ni uzito kwake yeye kufanya nini? Kufunga. Akala katika michana yote ya Ramadhani, siku ngapi hizo? Mwezi mzima, 29 au 30. Tayib, bila shaka baadaye atajifungua. Akijifungua ana jukumu la nini? La kunyonyesha. Na tuna hakika kuwa Ramadhani itakayokuja, ikiwa Allah atamweka hai, atakuwa bado yafanya nini? Anyonyesha. Kwa hivyo itakuwa zimekusanyika Ramadhani ngapi hapa? Mbili. Na kunyonyesha ni miaka mingapi? Miwili. Ramadhani hiyo nyingine itakayokuja itakuwa bado yafanya nini? Anyonyesha. Kwa hivyo itakuwa ni miezi mingapi? Mitatu. Tuseme apate ujauzito, hiyo Ramadhani nyingine isifike yeye ni mjamzito tena, atakana fanya nini? Yuwala mchana Ramadhani. Itakuwa Ramadhani ngapi hiyo? Ya 4. Na tena tuongeze miaka miwili ya kunyonyesha, si kwa ngapi? 6. Abebe tena ujauzito wako ama hakuna? Iko. Sasa tukimwambia huyu wewe utalipa, ana Ramadhani 10, atalipa mwaka mzima. Kwa hivyo kauli Ibn Abbas radhiallahu anhu ina nguvu sana ukitizama upande huu, kuna uzito. Na haya masala ya kufanya kuwa ukijiogopea wewe, ukijiogopea mtoto wako, ni masaili yamezungumzwa na fuqaha, lakini hii ina kauli ya sahabi Ibn Abbas sahih, ni kauli na wijhat nadhar qawiya jiddan. Kwa hivyo kauli hii wallahu a'lam ndio rajih, wallahu a'lam.